Mama Margaret Hospital, which we inherited from KNH, ilizimiwa stima pia.
Yes.
Mama Margaret is a level 5 hospital in Eastlands. And hiyo hosi, imagine uko na mgonjwa kwa ICU na anatumia generator, mafuta ikikatika anagenya.
So sad. So sad.
Yani it's a big joke.
So sad.
And then you find that suppliers are not being paid. That's why we have so many stalled projects across Nairobi's 85 wards. What is the difficulty in paying suppliers? Like now the governor has said we has collected 15.4 billion. Okay, where has it gone? Where is it? Well, how has it been utilized? I've even requested for a statement on the floor of the assembly. I did that last week on Tuesday. And I want to know, hii pesa umecollect imetumika vipi?
Imeenda wapi?
Yes. Na kama imetumika mzuri, mbona basi takataka haiwezi kuwa collected juu magari haina fuel?
Yeah. Why we are having these recurrent problems? Yes.
Do you know that is why there's garbage all over our streets? The Green Army is there working, removing waste from the mtaro, lakini hatuna doo ama hatuwezi weka doo ya mafuta kwa hizi magari zetu, ndio magari ichukue takataka.
So sad. Yes. Yes. Ndio gari, the wheels need to be lubricated enough for work to continue.
Yes. Yes, you must support the service delivery.
Yeah.
And for me, that's why I say that Nairobi is not working. It's not working well. It's not working the way it should.
Don't you think that maybe it's not working because of the cartels?
It's not which cartel, boss.
Maybe there are.
You see, ndugu, tuko na magari tushanunua ya takataka, refuse compactors, lorries, etc.
Yes. Yeah. Yes.
Tuko na vijana tushaandika kazi, over 4,000 of them wako kwa ground, distributed across all of Nairobi's 17 sub-counties and all of Nairobi's 85 wards.
Yes.
Now, if you don't facilitate them by sending vehicles to pick up the garbage collected, is that about cartels?
Yes, then nothing happens.
Brother, that is not about, there is no cartel there.
You know, I've not even understood this concept of cartels. You know something that this one is just a, this one is, yeah, it's a scapegoat.
It's an escapist propaganda. Because, boss, you just need to wake up in the morning and put your priorities right. Ni kama we kwa nyumba yako, si uko na budget yako ya nyumba.
Ya kweli.
Imagine unakula sherehe kwa keja yako, umebuy zile matei expensive, mamatel, mablue label nini, na mtoi wako hana hata kiatu ya shule.
Yeah. Piga sherehe kabisa. Matel. Alafu kidogo unaanza kusema sijui, oh, kuna jirani hapa.
Siko unanipata, mtoi wako hata hajaenda shule. Jua hujalipa fee.
Unasema kuna anti yangu fulani nyumbani.
Na wewe ni boss, uko na suti kali nini, mbota uko una flex deadly mzee, uko na machine yako V8 pale, lakini mtoi hata hajadishi.
Bana. Irresponsible.
Siko unanipata, ama mtoi ni msick na hana dawa.
Very, very irresponsible.
Na wewe unaserereka mzee, umeingia mpaka Dubai.
Bana.
Umebuy hata keja Dubai. Na mtoi wako, mtoi wako hana hata sha.
Nakupata sasa, nakupata. Nafuatilia sasa. Ah, kweli kweli.
Na ni msick. Karibu wadedi.
Yeah.
Na wewe ujali. That is the state of Nairobi County.